Nipo na Maua Sama hapa, nipo na Bihindu, nipo na Sofia Mane, nipo na Swebe Santana, mimi naitwa Dina Marios.
Naam.
Jirani yake Swebe, Maua, karibu.
Maua.
Mm.
Asante, nashukuru sana.
Maua Sama.
Maua, karibu.
Ndio.
Maua mazuri yapendeza.
Kwa nini walikuita Maua?
Mimi nimejikuta tu naitwa Maua.
Kakupa mama na baba.
Ndio.
Inshallah. Wengi kina maua wapo wengi.
Ungeuliza kwa nini mkatafuta vitu vyote mkaona mimi niite Maua kweli?
Wardi hilo.
Na maua yote ama ua fulani?
Special.
Maua yote kwa sababu ni mengi.
Ah, eh.
Yote. Karibu sana.
Nashukuru, asante.
Habari za wapi?
Habari za Mbezi.
Karibu tu hapo eh.
Za Dar.
Okay.
Karibu sana.
Mbezi Beach.
Asante.
Au Mbezi ya Kimara.
Mbezi Beach.
Okay. Haya. Jamani tuko na Maua. Maua ni msanii, mwanamuziki.
Ndio.
Mwenyewe ana sauti yake mashallah.
Mungu ajalie.
Akiimba Kiingereza sasa.
La lazima atanipa mimi.
Akiimba Kiingereza, hebu mpe Bindu kwa Kiingereza.
Na Kiingereza. Maua amepiga Kiingereza kidogo hapo.
Nipe nikujibu.
Mpe Bindu akujibu.
Nimpe bibi.
Mpe.
Oh.
Yes, tell me how
Two people, yeah.
Tuache. Sio wewe jamani, mimi ndo namjibu.
Maua twende.
Asa bibi ni muongeleshe ama
Ah, imba, imba.
Muimbie.
Niimbie.
nimwimbie nyimbo gani bibi?
Unaojua ile tamu ya
Yoyote tu.
Wowote.
Kiingereza.
Oh.
Afu amesema naye anataka kukujibu.
Maua nipe.
Aya.
Bindu anaimba.
Wewe acha utamchukia sasa hivi.
Aya. An empty street, an empty house, all inside my house.
Mhm. Oh yeah.
All alone, rooms are getting smaller.
Ya Allah mtu.
Oh yeah.
Ha.
I wonder how, I wonder why, I wonder where they are.
Uhu.
BBL, this is all for you.
Uhu. Ha ha ha.
Yes.
Yeah.
Oh my love, rolling on forever.
Mama yangu. Aha.
Oh my God, I forgot the lyrics.
Hakuna mwingine atatokea.
Reaching for nini to the sky.
Yes, yes, yes.
Oh, hivyo hivyo.
All I can think.
Sasa ukitaka
Sasa msiharibu Bindu sasa.
Zamu yako.
Umemaliza?
Ndio.
Na mimi napiga mshindo wa mwisho.
I love you, baby, to you.
Bindu kasema.
Ah.
Your head is strong.
Ah! Come on! Hindu, come on!
Wait.
Bindu jamani.
Mariah Carey huyo. Ah.
Bindu huo wimbo kaimba nani?
Ne?
Yeye mwenyewe.
Au wa kwako mwenyewe?
Wa kwangu nilikuwa nimetunga zinzi.
Hatari sana. Maua.
Yeah.
Hatari mtoto, mashallah, mashallah.
Okay, msikilizaji, hapo tunakukaribisha. Huu ni Uhondo.
Uhondo tu.
Ndio.
Tueleze kidogo kuhusu wewe kwa sababu naamini ndio mara yako ya kwanza kuja kwenye Uhondo
Yeah.
Naam.
eh. Mimi simjui Maua kivile.
Yeah.
Labda nataka kumjua, utanielezeaje kukuhusu?
Okay, Maua ni msanii, ni mtoto, ni msichana, ni mwanamke, ni rafiki, ni
Ndiyo. Ndiyo. Sawa.
Jirani.
jirani, ni kila kitu.
Okay.
Yes, ni mpole, ni mchangamfu, ni mcheshi.
Nakuona.
Ni binti, si ndio? Kwani umeolewa, una familia, una mtoto?
Yes, ni binti. Hapana, hapana.
Bado.
Bado binti.
Yes.
Labda aanze kutafuta sasa hivi.
Okay. Maua, una mwanamke wa shoka fulani ambaye unamtazama kama mfano au amekufikisha hapo ulipo, ni nani?
Yeah. Ndio, mamangu. Yes, mamangu.
Asante, asante.
Tusimulie.
Yeah, mamangu ni mtu ambaye huwa tangu siku ya kwanza ni mtu ambaye ananipush sana mimi kufikia ndoto zangu. Ni mtu ambaye ananifundisha kila kitu, kupambana.
Mashallah. Mashallah. Naam.
Nakumbuka mara ya kwanza kabisa Mwana FA ndo alinitoa mimi kwenye muziki.
Okay.
Asante.
Nasoma sasa hiyo amenipigia simu nikampigia mama.
Uko form ngapi?
Nilikuwa chuo.
Okay.
Nikamwambia mama, Mwana FA amenicheck. Mama akapambana, hatujui hata kama ni kweli ni Mwana FA ama ni nini, maki ndo alinipigia tu simu. Kwa hiyo mama akapambana akanipa 100,000, nikaja Dar es Salaam kwa kutumia basi and then
Umetoka wapi hapo?
Wapi?
Moshi.
Okay.
Yeah.
Kilimanjaro.
So yani ni mamangu ni mtu ambaye ananipigania from day one. And then akawa ananiambia nikitokea tu ukakuta ni watu ni wazinguzi, rudi. Yani hela hiyo nimekupa nini na nini. Kwa hiyo nikapambana miaka kama 3 imepita.
Hiyo mwaka gani ilikuwa? Okay.
No, actually 5 years ago.
Okay.
Yes. Kwa hiyo yani mamangu ni mtu ambaye ananipush. Kipindi ni Mwana FA ameweza management na mimi nikawa nibaki mwenyewe, akanikopea.
Hela benki, nikafanya video, nikapambana hivyo hivyo. Yaani mtu ambaye ananipush mpaka nimefikia hapa nilipo.
Sawa sawa.
Anaamini kwenye kipaji chako.
Yes, anaamini sana kwenye kipaji changu. Na hadi leo huwa ananiambia, mbona utoe nyimbo? Hivi nini, na nimepata management na bado anaendelea kunisupport, mtu ambaye anasikiliza na kuangalia kazi zangu kila siku.
Okay.
Yeah.
Asante.
The day unatoka Moshi unakuja Dar es Salaam kukutana na stranger, yani mtu ambaye humjui, unajua ni mwanamuziki anaitwa Mwana FA.
Yeah. Yes. Yeah.
Umekuja Dar es Salaam, sidhani kama kuna mtu mwingine ulikuwa unamfahamu.
Yeah.
Mamako alikwambia nini?
Alikuwa ananisihi kwamba kuna watu wanachuna ngozi, sijui watu wanachukua wanawake wanaenda wanaweka kwenye manini madanguro
Masinagogi huko wapi
Madanguro.
sijui Si ananiambia kabisa jamani, yani make sure hapo tumetoroka babangu ajui.
Madanguro.
Yeah, yani tunapanga njama mimi na mama.
We na mamako siri yenu.
Yani mama ananiambia ni hakikisha unarudi, yani ikitokea tu uelewi, unahakikisha unarudi. Kwa hiyo ni mtu yani alinikuwa na wasiwasi at the same time anataka nitimize ndoto zangu. Kwa hiyo nilipokuja Dar es Salaam Mwana FA nilikuwa sijui kama ni Mwana FA kweli, sababu unajua kuna mtu nikaa naogopa at the same time, lakini nashukuru Mungu hakuwa kweli, sio muongo, alikuwa mkweli.
Kukutana na Mwana FA feki pia.
Alikuja tukaonana, akanipeleka kwa Makochali, nikafanya ngoma yangu ya kwanza and then here I am.
Ilikuwa inaitwaje ile ngoma?
So crazy.
Oh, so crazy.
Yeah.
DJ Koni utatuchezea wimbo wetu wa kwanza kabisa tumekuja jijini. Tupo ndani ya Uhondo kuelekea 9 ya alasiri, tupo na Maua Sama, baki nasi hapa EFM.
Uhondo.
Kwa nini sasa mkaja mkaachana tena kwenye management?
Alinipa mkataba wa miaka 2 na ukaisha.
Oh, okay.
Yeah.
Na hakutaka tena kurenew ama wewe mwenyewe uliamua kubadili upepo?
Ano, alihisi kwamba nimesha graduate kwenye ule udogo. Kwa hiyo it's about time na mimi niweze kutoka nje nijifunze. Yeah. Yaani nijifunze kimziki zaidi. Yaani niendelee kupata experience zaidi peke yangu.
Yaani uhaso upambane.
Yes, yes. Kwa hiyo akani hand over to THT and then from there nikaendelea kupata kujifunza nini na nini.
Okay. Okay.
Yeah.
Ninataka kufahamu kitu kimoja. Wasanii wengi wa kike ambao wamekuwa wakija hapa, especially wale ambao hawajaweza kupambana, wengi wamekuwa wakisema moja ya vitu ambavyo vimekuwa vikiwakwamisha ni kuombwa rushwa ya ngono. Umeelewa?
Yeah.
Sasa unakuta yeye amegoma. Utatoa au utoi? Sitoi.
Dula Makabila.
Sasa ile kutokutoa anakosa opportunity ya yeye kuendelea.
Yeah.
Sasa sijajua wale ambao waliendelea wametoa, mimi siwezi kujua. Lakini nataka au nataka pia kujua kutoka upande wako kwa sababu umetoka fresh from Kilimanjaro,
Au anawasingizia watu tu.
Yeah.
umekuja Dar es Salaam mjui yoyote. Kwa hiyo maproducer wengi ni wanaume, wadau wa muziki wengi ni wanaume.
Yeah. Ndio.
Wewe umekutana na hicho kitu?
Unajua sisi ni wanawake.
Yes.
Kutongozwa ni kawaida.
Sana.
Yaani kutongozwa ni kawaida. Kutongozwa nimetongozwa, yes, lakini kusema rushwa sijui ina maana gani. Kufanya mtu aniambie hapa huwezi kufanya hivi mpaka ufanye hivi. No, sijawahi ku experience that.
Yaani kwamba nisipompa huyu mambo yangu yata bounce. Kwa ngoja nimpe nimlegeze legeze ili na nisogeze sogeze.
Pengine ni mentality tu mtu labda anajiwekea, lakini kwa mimi nasiamini katika shortcut. Mimi naamini katika kupambana, labda ndio maana pia nachelewa ama nini, lakini napambana.
Hujachelewa, what I can say ni process.
Yes, yani huwaga na siamini katika shortcut. Maana shortcut ni ndefu siku zote, lakini mtu ambaye uzuri wa shortcut mwanzoni utafurahia, lakini mwisho lazima uanguke. Lakini wa kupambana unajua tu njia nzuri ya mimi nikisema napambana hapa sasa hivi napambana mpaka nifike juu. Sio rahisi kuanguka sababu nakuwa najua njia gani nipite nifanye nini, na yani mimi ndo napenda kujifunza zaidi.
Okay. Hujapandishwa pandishwa tu.
No.
Okay, kwa hiyo kutongozwa kupo, ni wewe
Mwanamke yote.
Ni wewe mwenyewe kuamua.
kuamua tu kwamba natoa ama sitoi. Lakini wewe umetoa au yani ulivyotongozwa ulikubali?
Sasa sinategemea kama nimemridhia ama nimempenda, lakini hapana, sijawahi
Mapenzi.
Kwa wewe unahusisha zaidi hisia za mapenzi kwamba nimempenda ndio hivyo, lakini
kutembea. Yes. Yes, yes.
Sawa.
kama ni ili mambo yangu yaende hapana.
No. I believe in myself zaidi, yani najipenda zaidi, napenda kazi yangu na naamini katika hard work.
Da.
Mungu amenipa mimi kipaji kwa sababu anajua.
Uje kutana na mmoja akakwambia ili liende lazima iwe hivi.
Hizo zipo na ni mentality ambayo watu wamejiwekea, lakini sasa utofauti ni kwamba mimi siamini katika shortcut.
Tayari.
Okay.
Yaani wewe mwenyewe ushakutana nayo hiyo?
Ya kusema kwamba
Kwamba bwana ya hapa mambo mpaka utuvuke hatua hii inabidi uingie hapa.
Sasa sema.
yani watu wanakuwa na mentality ya namna hiyo, lakini kwa mimi hapa nimesema kwamba mimi siamini katika shortcut.
Safi sana, safi sana.
Yes.
Mpaka upende mwenyewe.
Hivi huyu mwana FA alikujuaje na wewe mtoto umekulia Kilimanjaro na nini mpaka akakuita?
Ndio.
Alijuaje kama wewe unaimba namna hii au vipi una kipaji?
Mwana FA alitumiwa, nilikuwa na marafiki zangu zamani nilikuwa nasoma chuoni pale, nilikuwa napenda kurekodi kwenye zile studio za nyumbani nyumbani za mtaani.
Ndio.
Nilikuwa napenda kurekodi basi for me to have fun. Na sasa Mwana FA akasikia my voice kwa kupitia marafiki zangu ambao walikuwa
Ndio.
Kwenye simu.
wanafahamiana na Mwana FA.
Ndio.
Kwa hiyo from there Mwana FA alivyosikia tu hakuhesitate. Alitumiwa watu wengi, alitumiwa Ommy Dimpoz, akatumiwa Alikiba, alitumiwa yes, ni watu wengi walitumiwa my voices, lakini Mwana FA hakuhesitate, right there akanitafuta.
Akasema mle njoo.
Yes, akasema nataka uje, yeah.
Kawaje.
Okay. Ni jambo zuri ujue, hata yeye mwenyewe I'm sure anajivunia kwamba alichukua step moja ya kukusaidia, ndio
Ah.
Ndio.
maana upo hapa. Sometimes mtu ukiwa unahitaji msaada, unaweza kuwa una jambo kubwa unaloweza kulifanya, ila unahitaji mtu mmoja tu wa kuweza kukuvusha mahali.
Akuvusha hapo, kukutoa hapo.
Yeah.
Kweli.
Kwa hiyo yeye ndo alikuwa key, alikuwa ndo ufunguo, si ndio?
Yes.
Ehe.
Yeah.
Okay. Hayo ni maongezi ambayo tunayazungumza. Huku tunaongelea ujirani pia, eh? Tuko na majirani zetu tunaongelea na ujirani.
Yeah.
Wewe una jirani yako hapo unapoishi?
Ndio.
Mnaonana, mnasalimiana, maisha yanaendaje na hivi huko Mbezi Beach?
Yes. Actually nakaa kwenye nyumba ambazo zipo nyingi nyingi. So majirani, yes.
Apartments.
Kwa hiyo majirani zangu tunaongea vizuri, tunawasiliana, yeah. Kuna vitu vidogo vidogo lazima tusaidiane.
Kama nini?
Chumvi, sukari, ugali.
Ah,
Eh?
Amna, kuna vitu like maji yamekatika ama let's say mlinzi umuoni, vitu vya namna hiyo.
Maji yakikatika unabeba maji kabisa.
Kuna wale wanaleta maji nyumbani.
Ah.
Yeah.
Kwa hiyo unawaita majirani?
Yaani kwa mfano unaweza ukauliza, hey, vipi maji? Ama labda let's say kuna, ama kuna matatizo labda let's say kuna msiba au nini, yeah.
huko kwako yanatoka? Ndio hiyo
Okay.
Lakini
wajibu.
Unatuma watoto wa jirani, unawatuma kalete hii, kalete.
pale ninapokaa uzuri wote mabati.
Okay.
Ah.
Uhondo.
Unamwelewa baby?
Ndio.
Baby wako?
Sasa wewe unataka bibi wa nani?
Nimemuuliza kwani naye anayo hayo mambo.
Hawa tatizo wao ukiwauliza atakwambia, "Oh, mimi msanii kioo cha jamii nawakilisha jamii, hapo nimeimbia watu wengine."
Sasa kwani wewe umemwona mwanamume?
Ndio zao.
Ah.
Lakini ukawa mkweli.
Kweli na ndio unaotakiwa.
Ndio vizuri.
Lakini wengine wanawakilisha kioo cha jamii kama Aslay ile yuko leba na mwenzie. Pale unafikiri kweli mwenzie yuko leba? Pale anawakilisha.
Aya, tuko na Maua Sama na hiyo nakuelewa.
Ah.
Ulimsikiliza pia dogo, siku hizi sio dogo. Aslay.
Aslay.
We.
Mwita dogo.
Eh?
Anaweza hata na wewe akakupeleka huko aliko kuimba.
Kwani ukimwita dogo anachukia na ndio lilomkuza.
Ameshakuwa.
Ah ah. Mbona huyu nani mnamwita mume wake nani aloa juzi?
Na
Nani?
Dogo Janja.
Mbona bado anaitwa dogo janja? Aslay atampata dogo janja.
Bibi, hebu tuache kidogo eh.
Sasa Bindu sikiliza. Yeye Aslay ameshasema nimekuwa sasa hivi mniite Aslay.
Dogo tu.
Alafu dogo janja yeye akaamua kubaki dogo janja. Sasa hatuwezi kubishana nao.
Haya bwana mkubwa Aslay. Kama
Kabwana mkubwa tena.
Ameshakuwa mbaba na mtoto.
Watoto.
Ana watoto sasa hivi
Uhondo.
Maua, umezungumzia swala la management.
Yeah. Yeah.
Umesema una management mpya. Sogelea mic.
Yes, na management mpya.
Hebu tuelezee management yako ikoje ikoje?
Well, management yangu kwanza nimekuja na manager yangu pale, Fadhili Kondo, labda yeye, yes.
Kaka meneja yuko wapi?
Kaka meneja huyu huku.
Safi eh.
Yes, labda yeye ndo angeongea zaidi kuhusiana na mambo ya management na nini na nini kwa sababu nimekuja naye.
Of course sitaki yeye azungumze management anavyofanya, nataka tu kujua management yako sasa hivi
Ndio.
We mwenyewe.
ipoje wewe kama msanii.
Yeah.
Yeah, okay. Management yangu sasa hivi tupo vizuri na iko vizuri sana na inanipush, na kama unavyoona video ya AMEN ni video bora kabisa.
Ndio.
Yeah, kwa hiyo niko nayo kiukweli. Yeah.
Yeye amekuajiri ama wewe umemwajiri?
Yeye ameniajiri. Ama tuseme tumeajiriana.
Wewe unatakiwa ndio uwe umemwajiri yeye.
Yeah.
Ehe. Ukishasema yeye amekuajiri mama.
Usimuogope, sema ukweli.
Eti Beni, nani kamwajiri mwenzi hapa?
Naam, naam. Bosi nadhani ni Maua.
Bosi ni Maua?
Eh.
Kweli kabisa.
Hata yeye ana uhakika anadhani.
Alafu yeye mwenyewe alikuwa hajui kama yeye bosi.
Anajiogopa.
Unajua sometimes bosi hasemi.
We.
Eti bosi humble.
Anaogopa yule
Uhondo.
kama hichi.
Nini asikiliwagusa kiliwapa uhondo mkaona mkikutana pamoja mnaweza mkatoa kitu.
Kwanza na mi naona kwanza ni upendo, unajua upendo kama wasanii, unajua mimi na Maua ni watu ambao tunapendana, unajua.
Na
Sofia, hutaki watu wapendane babu,
Kimsanii sanii.
Tunapendana, tunaheshimiana, unajua tunashabikiana.
pendaneni hivyo hivyo.
Yeah.
Ndio.
Unajua mimi nakumbuka nimemsikia Maua muda mrefu sana, mapema sana. Na ni kati ya watu wa kwanza kumsikia.
Yeah.
Kwa hiyo na nilikuwa mshabiki wake, nilimsikia kupitia Mwana FA.
Ndio.
Kwa hiyo nikawa mshabiki wake muda mrefu.
Okay.
Nakumbuka pia niliwahi kutamani kuimba kwenye na Mahaba Niue, japo walinitosa, lakini niliwaomba verse kwenye ule wimbo. Kwa hiyo ni tunapendana, tunaheshimiana, tunashabikiana. Umeona? Kwa hiyo niliwahi pia kumpa Maua wimbo zamani, ule This Love ambao tukaimba pamoja. Kwa hiyo hivyo kuna upendo, kuna ushabiki humo katika. Kwa hiyo tukasema tufanye kitu kingine.
Kweli.
Ndio ikazaliwa hii AMEN.
Ukiongeza pia chemistry nzuri ya kazi. Yaani mimi na Ben tukisimama kwenye ngoma.
Mm.
Ni ngazi.
Sawa tu.
Hata hivyo msimama kazini kwenye gari.
Yeah, tukisimama kwenye ngoma inatoka vizuri sababu ya sauti zetu zinaendana vizuri.
Mashallah.
Ah, nyinyi mnaendana sehemu nyingi.
Na zinaendana mpaka vimo vyenu.
Namna Uonda.
Uhondo.
Mnaendana
Wanaendana.
Sana.
mpaka rangi zao.
Hata rangi rangi zinaendana
Asante.
Mm.
pia.
Unaona?
Ndio.
Ah, hii project ifana.
Maua.
Yeah.
Okay, umefanya collaboration na Ben na nani mwingine umefanya naye Mwana FA ile ya kwanza?
Yes, Mwana FA.
Hapo katikati kuna kina nani wengine?
Labda wengine wamenishirikisha wao kwenye.
Okay.
Yeah.
Ukisema unataka kuvuka mipaka ya Tanzania, boda uende Afrika, ungechagua kufanya na msanii gani ambaye unamtamani?
Afrika nzima. Well, nampenda Nyashinski wa East Africa.
Nyashinski wa Kenya hapo eh?
Yes.
Ah, yuko vizuri eh?
Yeah. Na Tiwa Savage wa Nigeria. Kuna Simi.
Okay.
Yeah.
Sawa, mnaendana pia na hao.
Wanaendana vizuri.
Wanaendana vizuri. Nyashinski mtatoa kitu kizuri naamini. Tiwa Savage, I don't know. Huyo mwingine nani?
Simi.
Simi.
Simi, ehe. Anyways, ila inawezekana, si ndio?
Yeah.
Umeshafanya mchakato ama unasikilizia bado unahisi kama baada ya muda fulani ndio naweza nikafanya hivyo?
Mchakato kwa Tiwa Savage bado, lakini naweza kusema ya Nyashinski kuna ngoma ambayo tulikuwa tunafanya mimi na management yangu, ndo tunaamua bado tuanze kumapproach katika kumuomba collaboration.
Nyashinski.
Yeah.
Okay. Kwa wateja wenu, mashabiki wenu, wimbo ndio huu hapo sasa mpya.
No.
Yeah.
Mnawaambiaje?
Well, mi napenda kuambia kwamba nawapenda sana, nashukuru kwa mapokezi makubwa ya nyimbo ambao wametufanyia.
Ndio.
Kiukweli mimi mwenyewe sikutegemea kama wimbo ungekuwa hivi.
Asante.
Yeah, and wimbo tayari uko YouTube, kwenye bio zetu Instagram, natumia Maua Sama, kuna I am Ben Pol, unaweza ukazikuta moja kwa moja, kusubscribe nini manini manini.
Yeah.
Yeah.
Na vile vile pia wimbo unapatikana
Wewe ongea tu na hiyo lugha uliozoea.
kwenye mitandao pia ya kuuza mziki unapatikana.
Asante.
Kwa hiyo unaweza ku download pale, kusikiliza, kuweka kwenye simu yako. Lakini kubwa kuliko yote tunashukuru kwa support. Mimi nimeanza mziki muda, lakini nashukuru Mungu bado watu wanaendelea kushow love kila siku,
Yeah.
Inshallah, inshallah.
followers wapya nini, maoni naendelea kupokea, watu wanaosema rekebisha hiki, rekebisha kile.
Ndio.
Ndio hivyo hivyo tunajengana, au sio?
Sawa.
Naam, naam.
Kwa mimi nashukuru.
Haya, na mimi niwatakie kila laheri. Wimbo mzuri, naamini
Shukrani.
Shukrani sana.
tutauperform kwenye maharusi mbalimbali, tutengeneze hela.
Ya, kabisa.
Ndio.
Booking agent wetu Dina Marios.
Booking is huku.
Na wewe mwenyewe waongelee wengine na hiyo lugha yako, wengine maana hawaelewi, ongea tu na hiyo Kiingereza.
Wimbo umefanywa na Abba.
Okay.
Yes, Abba ambaye uzuri tuko naye hapa.
Ehe.
Yes, wimbo umefanywa na Abba.
The producer.
Yes, the producer.
Ah, mashallah.
Yes, na video tumefanya na Hans Khan.
Okay.
Asante.
Yeah.
Ulikuwa Uhondo, naitwa Dina Marios.
Na.
Kwa niaba ya timu Sofia Amani, Sumi Santana Bihindu, Asha Manga, Lea Chambo Bihindu unanivuruga.
Na nipo. Mtoto mtazaliwa. Basi.
DJ Koni, naomba nikutakie siku njema.